Wenye vinywaji tunaomba mstopishe kidogo, tunaomba attention ya watu huku mbele. Habarini za jioni tena mabibi na mabwana. Mi naitwa Basilisa Biseko, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mauzo Wanene Entertainment. Wanene ni 360 Production House ambayo iko Mikocheni, njia ya Coca-Cola. Tunajihusisha na uandaji wa vipindi, uandaji wa miziki, lakini pia tumejikita katika kutengeneza filamu. Na leo tumewalika hapa kwa ajili ya kuzindua filamu ya kwanza ya action ya Kibongo production ya kwetu 100% ambayo ina vigezo vya kuonyeshwa katika kumbi za sinema. Kwa hiyo nitamkaribisha Dr. Kilonzo kutoka Film Board, ataweza kutukaribishia mgeni wetu. Okay, namkaribisha Profesa Nyoni, mwenyekiti wa Film Board, ataweza kutukaribishia ugeni wetu usiku wa leo pamoja na watu wote.
Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Naibu Waziri ndugu yangu Abdallah Ulega, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Abbas, Dr. Kilonzo, Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu, viongozi mliopo hapa, wenzetu Wanene Production, ndugu waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mliohudhuria hapa leo jioni, tunazindua kwa mara ya kwanza kabisa tabia mpya, utamaduni mpya wa kuleta filamu zetu za Bongo katika majumba ya filamu. Yeah. Hii ni matokeo ya kazi ambayo Bodi ya Filamu ikishirikiana na wadau kwa niaba ya serikali imefanya maandalizi makubwa kabisa na hadi sasa tunafikia hatua hii. Kwa hiyo kwanza tunatoa shukrani kwa Wanene Productions kwa kuonyesha njia. Nyinyi mmefungua njia na tunategemea pia filamu nyingi zaidi za Tanzania zitaweza kuingia katika majumba yetu ya sinema. Utamaduni huu ulififia, lakini sasa tunarudisha na tunategemea serikali yetu chini ya uongozi thabiti wa Waziri Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwamba tutapiga hatua kubwa katika hii industry ambayo itaweza kuleta faida sio tu kwa nchi, kwa pato la taifa, lakini vile vile kwa wasanii ambao wanahusika. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa kujitokeza kwenu kwa wingi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana. Katibu Mkuu na viongozi wote, ili tuweze kuangalia filamu hii, tuweze kujifunza. Lakini pia Wanene wamenidokeza kwamba maoni yetu ni muhimu sana tutakayowapatia ili waweze kuboresha zaidi na kufanya kazi nzuri zaidi. Na bahati nzuri leo tuna wadau wengi, wadau wa filamu ambao jicho lao ni muhimu sana katika kufanya kazi za sanaa ziwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba muitizame, mfurahie, mjifunze, lakini maoni yenu ni muhimu sana kwa Wanene Production. Asanteni sana na karibuni sana muweze kuenjoy jioni iwe mwanana yenye raha zote. Asanteni sana.
Okay, Barnaba, umetoka kutazama movie ndani. Niambie kwanza ulivyoiona movie ndani. Tunatoboa Hollywood huko?
Tunatoboa, tunatoboa. Unajua changamoto zipo, lakini mara nyingi wanaokosoaga chakula sio wapishi. Aliyepika ndo anajua hard time ya kufanya kwa chakula mpaka kukuletea mezani. Kwa binafsi pongezi kwa timu nzima Wanene, lakini pia shout out to cast ambao wamecheza wale Dragons, wale majanki wako na speed nzuri. Lakini pia the good thing, hamna watu wanaofanya movies za action Bongo. Kwa hiyo that's the good picture na character nyingine ambao wameiona. I'm for sure a 19% kwenda Android wamepatia sana. To be honest, wamefanya vizuri. Soundtrack Wanene wako the best kabisa. Ukisikiza soundtrack, sauti walivyokuwa wanachukua, hata action street wanavyopiga zile drone nini. Sisi watu wa muziki tunajuaga ma shot shot, ukiona unaona kabisa watu Hanscana, najua kabisa Hanscana pale, kina Hanscana hapa safari kazidiwa.
Ukimwona Hanscana unajua ile yake ile.
Kwa kikweli pongezi kwa timu nzima. Mimi binafsi nimependa kwa sababu industry inakuwa.
Unajua zamani ya mambo tulikuwa tunakuja hapa ku premiere ma movie ya Ulaya, tunakuja watoto wanakata makadi kila siku. Sasa why not tusikate na sisi kuangalia movies za kibongo? Lakini nimefurahi tu kwenye level ambao tunaweza kuanza ku approach hata watu wekee Netflix pia au tuwe na Netflix kama alivyosema waziri. Kwa shout out to them, lakini binafsi mimi napongeza sana kwa sababu hatua za mwanzo ni nzuri. Mapokezi ni mazuri. Binafsi kama mpenzi mzuri wa movie nimefurahishwa na nikiona majanki wenzangu na achievement ni kubwa. Kikweli sina cha kuzungumza zaidi ya kuwapa hongera.
Okay, kwa tafsiri hiyo hapo tutegemee kumuona 2021 Barnaba katika movie yoyote ama tamthilia?
You should expect. Yani hiyo tegemea. Kwenye movie lazima niingie mwakani. Alafu mimi nitakuwa nafanya movie lakini ni comedy, mimi ni mieyusho kinoma. Yaani movie zangu nataka niwe nafanya watu kama kina Ringo, Tini White, Mkojani, la vizuri. Kingwendu, yani hao watu ndo nafikiria kufanya nao. Na nafikiria sana kufanya comedy. Nafikiria, lakini comedy ambazo zitakuwa strictly cinematics ambazo zinafundisha.